Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona kuna shabiki hapa wa ZARI bado anaendeleza kumtusi Wema Sepetu. Tumekuletea content ile ya kwanza, so hii ni kama vile mwendelezo. Na Wema Sepetu hapa naona design kama na yeye ameingia na kuanza kujibizana naye.
Amemind.
Sasa hicho kitu ni kibaya kwa sababu ukionekana Umemjibu tu yani amecomment ukamjibu, akacomment tena ukamjibu, Tayari huyo sasa.
Kujibizana na mtu na unampa nafasi. Anaongeza. Kwa sababu hapa tia nilikuwa nataka siku moja, nilikuwa namtafutaga siku moja aje ajiingie, aingie kwenye line yangu, yani akiwa tu ananijibu namtilishia, anaanza kufunga mambo mengi.
Sasa Wema Sepetu ameposti tu ka video kake katika akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba binti Sepetu, nikiwa kwenye harakati zangu za kusaka pesa, sijali wala nini. Sasa hako ka video bwana, baada ya kuposti vazi ambalo kalivaa, sijui ndo linaitwa pajama wa dada mtasema. Kwa hiyo huyu hapa shabiki wa ZARI akaja akamwambia kwamba umekopi pajama la ZARI, nishaga kuambia ZARI ni bosi, full stop.
Kitu kikubwa.
Wema Sepetu bwana, ndo pale kwenye ile content ya kwanza tukakwambia kwamba amekuja na kujibu kwamba wewe nitakukimbiza, yaani wengine tukivaa kuna ubaya gani kwani? Anasema na kwani alianzisha yeye? Kuna nguo ngapi anavaa zinafanana za watu wengine? Acheni shobo zisizokuwa na mpango. Ushabiki mwingine bwana, akaweka picha fulani alafu akaficha uso kwamba ushabiki mwingine Ushabiki mandazi.
Unaumiza kichwa.
Huyu shabiki hakukomea pale, akaja akamwambia kwamba karma ya kumshambulia Princess Tiffah naona inazidi kushambulia kila kukicha. Eti Princess Tiffah sio mtoto wa Diamond na ulimtumia juju ZARI the Boss Lady kwa kutumia au kwa kumtumia AUNTEZEKIEL. Na anasema kwamba sasa hivi karma inazidi kukula mdogo mdogo. Anasema kwamba endelea tu kumkopi ZARI kwa sababu ndo kiongozi wako na unalijua hilo. Anasema kwamba unatamani kuwa yeye lakini huwezi, ndio maana ulimtumia juju. Na Harmonize akathibitisha hilo.
Huyu ZARI the Boss Lady, Sadivoketa.
Jamani. Jamani, hebu tutulie dakika mbili kwanza.
Manake
Huyu mbona anaandika mambo mazito?
Mambo ambayo kwanza ndo naanza kuyasikia sikia, yani ndo nayaona kwamba alimtumia juju.
Alimtumia juju.
Na akawa anasema kwamba Tiffah sio AUNTEZEKIEL ndo apeleke kule kwa sababu AUNTEZEKIEL alikuwa karibu kipindi hicho.
Eti kwa kumpa AUNTEZEKIEL.
Na Harmonize ashathibitisha hicho kitu hicho. Kwamba Harmonize aliconfirm sio mtoto wa Diamond.
Anamshambulia Tiffah eti sio Mbona mambo Wema Sepetu hajawahi kuongea?
Jamani.
Jamani.
Mbona mambo mazidi kwa mazito?
Sasa Wema Sepetu baada ya kumuona huyu shabiki bwana kazidi kuongea, akamwambia kwamba hebu kwanza ni kubroko kwa sababu hata kuongea sensi hujui. Sijui umeongea madobo gani hapo. Madabo maana yake nini?
Elewa.
Au Matope.
Vitu ambavyo havieleweki. Matope. Utopolo FC.
Akasema kwamba sijui umeongea madabo gani hapo. Akaweka vimoji fulani vya kunona. Akaendelea kwa kumwambia kwamba Wema Sepetu akamwambia kwamba but why ni kubroke na wakati umenifollow mwenyewe? Sintakuwa na kukatiri, wacha nikuache kipenzi, enjoy yourself.
Lakini Yani ka mind, lakini tena kaja katua.
Ndio jibu hilo lilivyo safi. Kwamba nataka ni kubroke.
Lakini kwa nini?
Kwa nini kubroke wakati umenifollow mwenyewe?
Ngoja ni wewe mwenyewe, ngoja nikuache.
Ngoja nikuache.
Nitakupotezea baadhi ya vitu vingi sana kwa sababu kama unanifollow maana yake unajifunza vitu vingi kupitia mimi. Basi acha nikuache endelee kuenjoy maisha kupitia mimi.
Kupitia mimi. Naona huyu hapa akaja akamwambia kwamba achana naye. Inaonekana katumwa wagombanisha na Harmonize. Sababu huyu jamaa, huyu Wema Sepetu, huyu nani ZARI, huyu shabiki wa ZARI huyu. Amesema kwamba Harmonize pia alithibitisha hii.
Alithibitisha hilo swala. Kwa maana yake Tuma juju kwenda kwa ZARI the Boss Lady.
Kwamba eti Wema alituma
Jamani.
Hiyo achana na Mono.
Kwa maana yake kwa sababu hii ingekuwa inaongelewa sana mtandaoni. Tunajua tu ya Hamisa ile sauti si nini, lakini hii hapa ni mpya.
Ndio maana hata Wema Sepetu anasema sijui umeongea madabo gani hapo wewe binti.
Sikuelewi kabisa, yani ongea vitu ambavyo Afu ni ZARI the Boss Lady.
Usumbuliwa na nini wewe?
Sadivoketa.
Huyu anasema kwamba mwingine huyu hapa anasema kwamba Wema Sepetu we usibishane na hawa timu ZARI.
Asilimia kubwa akili zao ziko kwenye makwapa. Hey, Timu ZARI
Huyo naye kaenda mbali.
akasema kwamba so tulia na kesho vaa nguo inayofanana na Kim Kardashian. Kim Kardashian si ndoga role model wa Wema Sepetu.
Ndio role model wake, anamkubali sana, ndio mtu ambaye anamfuatilia na anajifunza mimi kupitia yeye.
Sasa huyu ambaye amemwambia hivyo ni Team Mobeto.
Okay?
Yaani itwa Princess Mobeto TZ. Kwa huyu anamwambia kwamba usibishane na hawa Team ZARI.
Akili zao haziko vizuri.
Ziko makwapa. Unajua tena timu Hamisa na timu ZARI ambavyo
Huwa hivi hawapiki kichungu kimoja.
Aisee, ni hatari mno. Anasema kwamba huyu ZARI the Boss Lady akaongeza tena ujumbe mwingine akasema kwamba kwa nini unamchukia ZARI na Tiffah? Jinsi ambavyo ulituma Juju kwenda kumuua ZARI na watu wako wabaya. Ya huyu atakuwa ametumwa.
Huyu katumwa, alafu anang'ania.
Huyu akasema kwamba Wema Sepetu kwanza achana na hivi. Anasema kwamba kwanza achana na hivi. Huyu ni mgeni wa Insta. Nini timu Wema? Mbona anasema nini timu Wema? Mbona tushamsahau hao vio huyu sijui ameandika nini, timu wengine hawajata kuandika jamani. Mwingine huyu hapa anasema kwamba Wema Sepetu kaa kimya, hatusijibizane na mtu. Ndio maana tukasema kwamba unapojibizana
Ukimya ni jibu. Unampa nafasi adui yako aende kushambulia.
yani ukimjibu tu
Sasa soko vitani, nani labda adui yako anashambulia sehemu moja anapiga, alafu ukijibu tu, ukikaa kimya anajua huyo jamaa yupo hapo, lakini ukijibu ndo atazidi kushambulia zaidi. Sasa cha msingi tu hapa, huyu hapa dada au Wema Sepetu angekaa kimya, alafu hapa akaendelea tu kuongea, angeongea mbona huyu hapa nijibu, acha nikaushie, angekaushia afu yakapita hivi. Lakini sasa hivi ndio hivyo, katilika mengi sana kiukweli.
Huyu anasema kwamba Wema Sepetu sijui kucomment, sijawahi kucomment lakini kaniboa. Vitu vya kijinga vilishagapitaga zamani. Huyu pimbi anavileta kwako. Huyo ZARI utasema ndo Mungu wao, na kaparamia mume kaachwa kama wengine tu. Afadhali Mai Wema uliyependwa kiukweli kweli na hata kuliliwa kwenye mainterview, wapuuzi wote.
Kwa maana yake hii kumbe ni ya kweli sasa, lakini kitambo.
Jua kitambo.
Kama wanatuletea vitu ambavyo vishapita kitambo sana.
Ndugu yangu maombea kama haya, majuju majuju kutoka kurogana mimi agasiafuatilia ndugu yangu.
Unajua wanasema kwamba wanatuletea issue ambayo ishapita kitambo, maana yake ilikuwepo miaka hiyo ya nyuma. Sisi hatujui bana. Huyu hapa karudisha ZARI the Boss Lady Advocate, kaja kaongea ya kwake.
Kwamba alimtumiaga juju na Harmonize akaongea.
Kwamba ulimtumia Juju na unaweza lidhibitisha hicho kitu, mara na mtoto ule umtambui kama ni wa Simba. Jamani, mambo mazito sana, kila mtu anakuja na la kwake.
Da.
Tufanyeje?
Wanasema duniani kuna mambo. So kama na wewe pia ulikuwa unalijua ili bifu, kwa kweli hivyo ulikuwa unajua?
Kila mtu ana uhuru wa kuongea. Kila mtu ana uhuru wa kuongea. Mimi kiukweli mambo ya Juju mara Tiffah si mtoto wa Diamond.
Ulikuwa hujawahi kuyafuatilia.
Sikuwa sijawahi kusikia kufuatilia mambo kwanza yani. Na Wema mimi ndio mfahamu, nilikuwa namfahamu kama naye aliwahi kuongea kweli mambo kama haya, sema da basi watu ni hatari, lakini Wema mimi naonaga ni yuko peace sana kila mtu. Sasa kama kashawahi kuongea miaka ya nyuma sana, huenda.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia. Halo.